Warahmatullahi wabarakatuh. Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi Jarida la Wanawake, kipindi kinachoelimisha na kufahamisha mengi kuhusiana na mambo yanamkumba hasa mwanamke katika, kwa mfano elimu, afya, malezi na kadhalika. Jina langu ni Ruiya Salim na leo niko na wageni wetu hapa. Niko na mwenzangu katika studio Sister Bintihamisi
Assalamu alaikum.
na tuko na Sister Leah Wangui.
Habari zenu watazamaji.
Niko nao leo na mtaalamu wetu Sister Leah atatuelimisha zaidi leo kuhusiana na mental health ama kwa lugha yetu afya ya kiakili. Karibuni. Dada Leah, pengine uanze na kutuelezea mtu anaposema mental health ama afya ya kiakili huwa yamaanisha nini?
Asante sana dadangu na watazamaji. Hii mental health ama Kiswahili afya ya akili ni muhimu sana katika maisha ya kila mmoja wetu. Maana bila akili timamu hauwezi kuendelea na maisha yako ya kawaida. Na ni vizuri sana kuwa ujielewe na ufahamu ya kwamba uko na afya ya kiakili. Afya ya akili, wengi huwa wanasema wale ambao hawana afya ya akili ni wale wenda wazimu ambao wako barabarani, labda wanaokota vitu, labda wanafanya vitu ambavyo si sawa.
Naam.
Lakini kuna watu wako ndani ya manyumba, tunawaona wako salama nje, lakini ndani hawana afya ya akili.
Ni wagonjwa.
Ni wagonjwa.
Kwa hivyo inawezekana hata sisi hapa pia ni wagonjwa.
Na wao wenye kabisa, na sisemi nyinyi ni wagonjwa, lakini tunapochambua hii topic, utajipima uangalie kweli uko na afya ya akili ama unahitaji kuona mtaalam, either mwanasaikolojia ama wale ambao tunaita kimombo psychiatrist.
Naam.
Sijui dadangu psychiatrist ni kina nani?
Naam.
Ni wale ambao wanatibu. Kwa sisi wanasaikolojia wanaongeresha, tunaiita talk therapy ama talk treatment.
Okay.
Tunatibu watu kupitia kwa mazungumzo. Lakini kuna wenzetu ambao wamesomea ya kwamba sasa ukipita ile kiwango ya afya ya akili iwe imedhorora sana ama imedorora sana kwako, unapewa madawa.
Naam.
Hao tunawaita psychiatrist.
Oh. Naam, naam. Asante sana.
So afya ya akili tutaizungumzia kwa kidani sana leo.
Naam. Na pengine labda ungeweza kutuelezea haswa haswa waathirika zaidi huwa ni kina nani?
Haswa sana waathirika ni wamama. Ngoja nieleze hivyo.
Naam.
Wamama na kando, kwa ajili gani? Kwa ajili wamama ndio wanabeba jamii.
Ndiyo, kweli kabisa.
Wamama ndio wako na wanalea watoto, tunasaidiana na waume zetu kulea watoto kweli.
Naam.
Lakini mtoto akililia chakula huwa anaita nani?
Mama,
Mama.
Hujai?
hata kalamu akitumwa shule.
Kila kitu anasema mama nipe, mama nataka, mama tumeambiwa. Aha, huyu mtoto akiwa mdogo hivyo ndio amelelewa, ukimlea anaitisha vitu kwako, wewe unaenda kwa baba, unaitisha, unampa mtoto.
Naam.
Anaposonga pia katika wasichana wanapobarehe inakuwa ya kwamba sana sana hawaitishi, hawana uhuru sana wa kwenda kwa mababa zao. Kwa hivyo sasa wewe ndio unafaa umwelekeze mtoto katika njia za kidini, katika njia za vile atajibeba katika adolescence. Tunahitaji hii adolescent stage, kubarehe.
Kubalehe.
Sasa unapata kwamba msichana anapobarehe akifanya kitu ambacho si sawa katika ile tunaiita kwa society ambayo haifai, mama ndio analaumiwa, anaambiwa
Kweli
Sana sana.
hukulea mtoto vizuri.
sana. Mm.
Kwa hivyo sasa stress na mental health inakumba wamama zaidi na wasichana pia,
Zaidi.
Mhm.
hawa ambao wako katika adolescence, hawa wamebarehe. Manake nini? Wakati wameanza kubarehe, wanatakikana wanaanza kupata hedhi.
Ndiyo.
Mhm.
Saa ingine hii hedhi hawaelewi vizuri, kama mzazi hajamuelimisha vizuri,
Naam.
Ni kweli.
mwalimu pia hajamuelimisha vizuri, inakuwa ya kwamba sasa anapata shida sana, hajui siku zake labda haziko regular.
Mhm.
Kwa hivyo hajui na hajui kuhesabu hizo siku. Kwa hivyo ikifikia akiona imeisha, Anakuwa sasa yuko sawa. Lakini akianza kufikiria kwamba sasa niko karibu, na labda inaanza kumtatiza, anaanza kuwa na msongo wa mawazo, anajiuliza itakuja lini?
Tatizo.
Sasa iwe ya kwamba hana zile vifaa ambazo zinatakikana kutumika wakati wa hedhi. Labda hana, mimi mtaniulia radhi maana nitaongea kindani kama mimi ni mshauri, kwa hivyo sibani bani maneno vile.
Sijali, sijali.
Ruhusa unayo.
Tuseme ya kwamba hana suruali za kutosha. Tuseme kwa mfano, na unajua ya kwamba sasa wakati akiwa hana zile vifaa ambazo zinatakikana, moja hapo zikiwa ni suruali za kutosha na suruali ambazo akizivaa nasikia yuko comfortable. Labda kwa mapato ya wazazi hawana, kwa hivyo ana labda moja ama mbili, na ile hedhi labda ni heavy, hana always hizo vitu za kutumia. Kwa hivyo anakuwa na msongo wa mawazo. Hapo hapo msichana pia akianza kubarehe ndio ameanza, mwili umeanza kuja, kuna zile ana change physically tuseme. Matiti anaanza kumea, hana bra. Sasa unapata kwamba atakuwa na msongo wa mawazo, nitafichaje hizi, hajui zifichwe
Kweli, kweli.
Anaanza kujikunja kunja hivi.
aje. Anaanza
Mea kijongo.
kuna joto, unapata kwamba msichana hatoi sweta.
Yovaa sweta. Kweli.
Yani anaumia ndani ndani, ana msongo wa mawazo, lakini nyinyi mkimwangalia mna kama society unajiuliza mbona huyu amevaa sweta na tuko Mombasa? Kumbe amevaa kwa ajili kuna kile anaficha.
Kuna kitu cha msumbua.
Kweli.
Kuna kile kwa hivyo wasichana pia wana shida sana katika msongo wa mawazo unawapata sana. Aha, tuangalie tena wasichana pia hapo hapo wakianza kubarehe ndio wameanza kufuatwa na wavulana.
Na vulana.
Hajui aseme ndio, hajui aseme la, hajui mpaka ni wapi. Kwa hivyo msongo wa mawazo kwa wasichana pia uko.
Waweza kuleta. Asante sana Sister Leah.